Vitongoji ili waweze kuongozwa bana, waweze kupata maendeleo. Chagua maendeleo yako leo ndio leo.
Ndo leo eh.
Ukichagua kitu ambacho hakieleweki maana yake umechagua kutokueleweka kwa miaka hiyo ijayo.
Kwenye kampeni nimefurahi wametufagilia hadi nje. Unashangaa mgombea yuko naamka asubuhi. Jamani, mbona afagia?
Mgombea anafanya usafi.
Kura zinatafuta. Lakini sasa hivi mimi tayari najua atakayenifaa kwa yale niliyopitia miaka hii mitano, sasa hivi namtaka nani.
Ushamjua. Unajua ni nani.
Tuko na Mariam Shabani.
Ndio.
Kwa bahati yuko katika moja ya vituo. Tunafahamu kabisa sasa hivi ni saa 1:40 kama saa yangu iko vizuri. Takriban dakika 20 kutoka sasa zoezi rasmi litafunguliwa. Tunachotaka kuangalia nini kinaendelea, maandalizi.
Ndio.
Kwa hiyo Mariam Shabani atatupa tu kwa uchache maandalizi yalivyo. Unajua maeneo ya vituo, watu je wameanza kujongea, wenye vifaa wanaonekana onekana, mambo mengine kama hayo, ili kuendelea kupata taarifa. Na hii itakusaidia wewe ambaye uko zako nyumbani unadhani mambo hayapo, basi kuhakikishiwa kwamba mambo yapo. Mariam Shabani, habari za muda huu, karibu. Unaripoti kutokea wapi?
Asante Kisa, nipo mtaa wa Makumbusho hapa karibu na stendi ya mabasi, na kitu ambacho kinaendelea kwenye kituo ambacho mimi nipo sasa hivi, cha kwanza kabisa wahudumu au wale watu wasimamizi wa vituo wote wapo tayari.
Okay.
Yale madude ya kupigia kura pia yapo tayari, lakini kizuri zaidi kwamba pia jeshi la polisi liko karibu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaharibu amani katika eneo hili.
Okay.
Lakini pia kuna watu pia wako pembeni wameanza kujitokeza kuhakikisha kwamba wao wapo tayari katika kushiriki zoezi hili la kupiga kura.
Oh.
Yes, na wamejiandaa kwamba ifike, wanasubiri tu ifike saa 2 ili basi waanze zoezi moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo tayari kuna Watanzania wenzetu wanataka kuwahi mapema wakapumzike.
Hakika. Hakika, na kama utakumbuka vizuri Kisa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila juzi wakati anaongea na vyombo vya habari alitoa msisitizo kwamba ni vyema kufika mapema ili basi uweze kupata haki yako ya msingi, kwa sababu zoezi linaanza saa 2 kamili lakini linafungwa saa 10 kamili jioni.
Okay.
Labda tu uwe kwenye foleni saa 10, yani kikutie tayari upo kwenye foleni, lakini ukifika baada ya saa 10 hautapata nafasi ya kupiga kura.
Usimlaumu mtu.
Kwa hiyo kama Mtanzania yote ananisikiliza na ana nia ya kwenda kupiga kura, ni vyema akawahi mapema kuanzia sasa hivi asubuhi, kwa sababu hamna foleni. Ukifika unapiga kura, unaendelea na shughuli zako nyingine.
Basi Mariam, kwa hayo machache sisi tunashukuru. Tutaungana na wewe tena baada ya saa 2 pale kuona zoezi ndio limeanza, mambo yakoje na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa uchache pia kama utakuwa sawa tutazungumza nao wenye kuchagua viongozi wao na mambo mengine kama ambavyo utakuwa sawa Mariam. Asante kwa sasa.
Ndio. Asante sana Kisa.
Haya.
Haya, kutoka Makumbusho umesikia tayari watu wamekwisha.
Nimependa hiyo. Saa 2 kasoro watu washaka kwenye mstari jamani.
Sasa tunaye Edgar Wenduru pia kutokea pale Geita, naye pia atupe overview ya kile ambacho anakiona. Edgar, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni njema kabisa, kutoka hapa mkoani Geita.
Naam.
Sijajua hapo Dar es Salaam.
Hapa ni salama sana. Leo ndo tarehe 27, siku ya mapumziko kwa ajili ya kwenda kupiga kura, na tunatamani kufahamu pia Geita kumeamkaje leo kuelekea siku ya leo. Bado kama dakika 18 hivi watu waanze zoezi lenyewe.
Yeah, hapa mkoani Geita kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshafika kwenye vituo vya kupiga kura, japo katika majira ya asubuhi kulikuwepo na dalili ya mvua, lakini tayari imeshakata na watu wameshaanza kutoka majumbani kwao na kuweza kuelekea katika vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kuweza kupata haki yao ya msingi. Kwa hiyo nimefika kwa sasa hivi nipo katika mtaa wa Msalala Road uliopo kata ya Kalangalala, halmashauri ya mji wa Geita, na nimeona tayari kuna baadhi ya wananchi ambao wameshafika na wanasubiria zoezi zima la kupiga kura kuweza kuanza.
Sawa sawa. Na ukitazama mwamko wa watu, baadhi ya vituo ulivyopitia, watu wameshaanza kusogea kwenye maeneo hayo.
Watu tayari wameshaanza kusogea katika maeneo haya na ninaona mwitikio kwa kweli ni mzuri kutokana na hamasa ambayo ilikuwepo kwa siku za nyuma kabla ya tarehe ya leo. Kwa hiyo watu mpaka sasa wanazidi kufika katika maeneo haya. Kwa hiyo tusubiri itakuwaje, lakini watu wanazidi kujitokeza kwa wingi katika maeneo ya kupigia kura.
Bwana Edgar, tunashukuru. Tunaamini pia baada ya zoezi kuanza utapata pia kufahamu nini ambacho kimetokea na tutazungumza zaidi baadaye.
Shukrani sana.
Hiyo ni kutoka Geita kisa. Mambo hakuna sehemu ambapo kuna changamoto ambayo
Mambo yako vizuri kabisa.
Sawa. Tutaangazia pia kule kaskazini Manyara kule Kiteto kule kwa mwenzetu Mohamed Chumvi, naye pia tupitishe kwenye kile ambacho naye anakiona. Sasa hivi tunatazama tu yale ambayo waandishi wetu wanayaona kwa macho yao. Kama kuna jambo ambalo umesikia Mariam akisema anaona paka askari wapo wa kutosha, ulinzi upo, wananchi wamesogea wanasubiria tu. Yaani kama wanasubiria kipenga kipulizo watu wasogee kwenye foleni, wapige kura waondoke.
Na tunaendelea kukukumbusha ukimaliza, kwa sababu wako tayari sasa hivi watapiga kura dakika 14 kutoka hapo. Ukishamaliza umekuwa zako wa kwanza. Ukimaliza kupiga kura unatakiwa kuondoka eneo la kituo au kakae zako kama unapenda kukiona kwa mbali.
Sogea. Kakae mita 100.
Sababu mapenzi ya mtu mita 100 utakuwa unakitazama kituo kile, lakini kwa utaratibu, usisalie pale kusema eti namgoja mama Suzi, na rafiki yangu Mtei nataka tukae hapa, mtaonekana ni genge.
Kakae mita 100 kwa mbali. Usisalie pale. Nasikilizia sikilizia hapa. Pale sio sehemu ya kusikilizia. Kama ni kura yako, wakala wa chama chako yuko pale, atakulindia vizuri tu.
Mambo ya kusema sikiza hizi tiki yangu sijui sije ikapotea.
Wakala wako yuko pale, atakulindia vizuri tu.
Ndio maana tuna mawakala wanalinda kura zetu.
Mohamed Chumvi kutoka Manyara tunaye pia. Mohamed, habari za asubuhi?
Salama kabisa Exaud Mtei, habari za asubuhi ndugu yangu.
Hapa ni salama. Habari ya Kiteto, kumekucha vizuri tarehe 27 leo eh?
Leo bana tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 Exaud.
Kumekucha vizuri. Hali ipoje Chumvi?
Bwana, mimi nimefika katika mitaa mbalimbali na moja ya mitaa hapa nilipo niko Kaloleni, kata ya Kaloleni, wilaya ya Kiteto. Na zaidi tu ni kwamba nimekuta mama wasiopungua kama 20 hivi ambao wao wameniambia kwamba walifika toka saa 12 kwa maana ya kutaka kujihakikishia zoezi hili, walifanya mapema warudi nyumbani. Lakini zaidi tu ni kwamba nilipouliza mlipofika hapo umefanya nini, wao wakasema kwamba wamehakikisha majina yao. Shida tu ni ile kutojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wakawa wanasaidiwa tu hapo kwamba wajue kama majina yao yapo nini, lakini wamehakika yapo.
Ndio.
Kwa hiyo wamekaa kwa maana ya kusubiria tu saa 2 ifike ili waweze kutimiza ile azma, na ikizingatiwa sasa hivi ni saa 1 na dakika kama 47 hivi, saa 2 kasoro, lakini wao walifika hapa toka saa 12 exact. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo watu wamehamasika.
Sawa, Chumvi, tunaamini baadaye baadaye tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kufahamu sasa baada ya watu kuanza kupiga kura na umezungumza nao, utasipa pia ambao watakuwa wameyazungumza na mambo mengine mengi baada ya zoezi kuanza eh?
Ate, ni kweli bwana, mimi nitafanya hivyo, nitatimiza wajibu wangu.
Haya, Mohamed Chumvi huyo kutokea Kiteto Manyara kule. Kaskazini kabisa mwa Tanzania huko. Wacha tuendelee kukumbushana taarifa njema wakati tukiendelea kusogea sogea kwenye vituo vya kupiga kura. Kisa bana, nikupe taarifa ambayo ni nzuri mno watu kuifahamu. Wengi sana tunatambua kuhusu uzazi na changamoto zake ambazo zinaweza kutokea wakati wa uzazi au baada ya uzazi. Lakini pia tunatambua kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imeanzisha utaratibu wa huduma ya Emama inayohusisha usafiri wa dharura kwa wajawazito waliojifungua ndani ya siku 42, watoto wachanga wa umri usiozidi siku 28 wenye dharura za kiafya. Sasa kupata huduma hii unapiga namba 115 115 bila malipo na utapata huduma hii kuokoa maisha ya mjamzito, kichanga na mama aliyejifungua. Sasa kwa kupiga namba hii 115 kutakuwezesha huduma ya Emama kukufikia ulipo na kumwaisha mjamzito aliyejifungua na mtoto mchanga mwenye dharura ya afya kwenye kituo cha huduma za afya. Kumbuka huduma hii inapatikana muda wote nchi nzima bila malipo yoyote. Tumia Mama kuokoa maisha. Hii ni huduma ambayo ukiwa na dharura yoyote baada ya kujifungua zile siku 42 au mtoto mchanga mwenye umri wa siku zile 28, ukipiga simu utaagiziwa ambulance kwenye eneo lako ulipo. Na kama kwenye mtaa wako hakuna ambulance, basi utamtuma, kuna dereva wa jamii yuko pale umemteua, atakuja kufuata kwa ajili ya kupeleka kituo cha afya kama una dharura inayostahili kufanyiwa hivyo, ili uweze kupata huduma ambayo ni bure kabisa. Kwa hiyo piga 115 ili uweze kusikilizwa shida yako, usije ukakaa nyumbani na changamoto yako ya dharura, mjamzito ama mtoto mchanga, baadaye ukaona mambo hayaendi vizuri. Tukirudi hapo bado tutaendelea kupiga story na waandishi mbalimbali.
Na Lunama hapa alikuwa anasema Chapchap yuko hapa Dar es Salaam, kituo cha shule ya msingi Mwangaza, mtaa wa Alimaua, kata Alimaua A, kata ya Kijitonyama, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Sawa, tuende naye. Sawa, tumsikilize.
Sasa Lunama kama yuko sawa basi huyu hapa. Hey, jamani.
Ametoweka. Ameingia.
Huyu hapa Runama. Runama, habari za asubuhi, karibu sana hapa kwenye Super Breakfast. Nimewaarifu tayari kwamba uko hapo Alimaua A. Nini kinaendelea hapo katika hilo eneo la kupiga kura?
Asante sana dada Kiza. Nipo katika shule ya Mwangaza, shule ya msingi Mwangaza, na moja kwa moja hapa naona vyombo vya usalama vipo tayari kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Hicho ndicho cha kwanza kabisa. Lakini pia naona usafi umeshafanyika katika vituo pamoja na madarasa ya kufanyia zoezi hilo litakaloendelea.
Kupiga kura.
Pia naona wanazidi kubandika mabango yale ya kuelekeza mishale kwamba watu labda wataelekea hapa,
Ndio.
Maandalizi hayo.
watu wataelekea hapa. Na pia naona vifaa vimeingia muda si mrefu, yale maboksi ya kupigia, ya kuwekea kura yako, na wasimamizi na mawakala pia wapo katika vyumba vyao wakiwa wanaendelea kupanga panga kama meza hapo, naona wanapanga meza, wengine naona wanabandika karatasi katika box zile za kupigia kura ambazo watu watafika, na wasimamizi wengine wako kwa ajili ya kuanza kusubiri muda ufike ili waweze kuanza kupiga kura.
Okay. Wapo. Mambo safi hayo.
Kwa hiyo hali halisi katika eneo hili ndivyo ilivyo.
Runama, tukushukuru basi, baadaye tena tukipata muda baada ya zoezi kuanza tutaungana na wewe tena. Sijui utakuwa kituo hicho au utakuwa kituo kingine, tutawasiliana na wewe ili kuendelea kupata taarifa. Asante kwa sasa.
Shukrani sana.
Haya, ni mwenzetu Runama Bai kutoka Dar.
Runama tunaye kutoka Dar es Salaam. Nikukumbushe tu tutakuwa tuna Evod Rashid pia tunaye hapa kwa ajili ya kuzungumzia mawili matatu, mchambuzi kuelekea kwenye uchaguzi huu, lakini pia tunayo mengi pia na mambo yakikaa kama yalivyopangwa, basi ikifika saa 2 na dakika kama 3-5 pale tutakuwa tupo live kwenye TV East Africa TV, tukiona kikoti cha Kisa kutokea.
Takiona hichi kikoti changu. Hajatoa tangu jana. Shughuli.
Tunarudi hapa.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Nahitaji urafiki na wewe. Urafiki wetu utadumu daima. Moja ya ahadi zangu ni kuendeleza urafiki wetu wa kuwa nawe bega kwa bega. Mimi ni 115 huduma ya Emama. Na hakikisha kila hatua ya ujauzito na mara baada ya kujifungua ni salama. 115 ni namba ya mfumo unaosaidia huduma za usafiri wa dharura ya mama mjamzito na mtoto mchanga. Mama mjamzito, pindi uonapo dalili za hatari wakati wa ujauzito, piga namba 115 kupata huduma ya usafiri wa haraka kwenda kituo cha huduma za afya ili kuokoa maisha. Na baada ya kujifungua, usiwe na wasiwasi, kwani rafiki yako nipo nawe kwa siku 48 na kwa mtoto wako kipindi cha siku 28 baada ya kuzaliwa, ili kutoa msaada wa dharura pale unapohitajika. Huduma ya Emama inapatikana bure saa 24 kila siku. Emama, okoa maisha.
The feeling of good music.
You, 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 you. Nakupenda you, you.
Glory. Glory.
EastAfricaRadio. All hits.
You are listening to
93.7 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Arusha. Arusha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Zawadi za mabingwa wa EA Radio Fantasy League mwezi Oktoba zinatolewa Jumapili hii Disemba mosi 2024. Zoezi hili la kukabidhi zawadi kwa mabingwa litaambatana na burudani ya kuangalia michezo ya ligi kuu Uingereza EPL, Man United dhidi ya Everton, Chelsea dhidi ya Aston Villa na kubwa zaidi tutachambua na kubashiri mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City na washindi wataondoka na zawadi za jezi za Liverpool na Manchester City. Shughuli yote hii itafanyika kwenye chimbo la kijanja TTG Lounge Kimara Korogwe kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku. Tutakutana hapo tuangalie soka pamoja, tutakula, tutakunywa na tutachambua soka. EA Radio Fantasy League 2024-25, vigezo na masharti kuzingatiwa. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola lilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Umeliona?
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio unikorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Hasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara mwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya, tumerejea dakika 4 kabla ya saa 1, saa 2 kamili za asubuhi. Maoni yako nimeyaona mengi sana kwa wale ambao mnatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale. Unaweza kuendelea kutuandikia. Dickson Kiswaga anasema nawatakia uchaguzi mwema wa Tanzania bara wote siku ya leo, pia kuchagua kiongozi sahihi na kukubali matokeo baada ya uchaguzi. Naitwa Dickson Kiswaga kutokea Center, halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Hassan Mlacha wa Kaloleni, Moshi, Tanzania, anafuatilia vyema wanangu wa EA Radio. Exaudi Mtei Kisa Daniel nawapata kupitia YouTube channel ya simu yangu. Nishaoga naenda kituoni mapema. Vipi nyie matokeo kwenda kupiga kura sio? Tukitoka tunakwenda ndugu zangu. Brook Tiger anasema habari za studio, tumeamka salama na hapa najiandaa kufika kituoni kupiga kura. Asante sana. Hassan Mlacha, mbona kisa au mdaka mishale jana kakuvuruga jamani. Haya bana. Madebeli anasema Watanganyika tukapige kura kuanzia saa 2 kamili asubuhi hii. Vyombo vya habari samani. Haya. Anasema tukapige kura hakuna nchi. Haya, asante Madebeli, nimekuona ujumbe wako pia, na wale wengine wote ambao umetuandikia kupitia namba yetu ya simu pia, ujumbe wenu nimeupata hapa. Muda mchache ujao itakuwa ni news update, na tulikuahidi kwamba tukirejea saa 2 tutaanza kujiunga live kupitia East Africa TV uweze kushuhudia yale ambayo yatakuwa yakiendelea hapa, lakini pia kuendelea kutazama kwenye maeneo mengine huko nchini, huko mitaani kunaendelea nini. Waandishi wetu wametapakaa kila kona ya hii nchi kutazama kile ambacho kinaendelea, mambo yaweze kwenda vizuri sana. Asante rafiki yetu wa Tanga, tumepata ujumbe wako hapa, umetuandikia kupitia 0683802966. Utafanyiwa kazi, usiwe na hofu, lakini nikushauri tu ungana na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio pamoja na kule East Africa TV. Muda mchache tutakuwa pia tupo live kwa ajili ya hayo. Na wafuatilia kwa uzuri sana, nisome kama Kakolelo na mganga wa Sangwe msikitini Baba Lucy hapa anasema anatufuatilia vizuri sana. Haya, dakika moja kabla ya saa 2 kamili tukirejea tu itakuwa ni muda wa news update tuweze kufahamu yaliyojiri kwenye habari, lakini pia tukirejea pia itakuwa ni muda sasa wa kuanza kupitia zoezi zima la uchaguzi, kulichambua hapa, kulizungumza kwa kina kabisa, mambo yaweze kuwa mazuri.
Mambo yaweze kuwa kama yalivyopangwa bana. Karibu sana. Mimi naitwa Exaudi Mtei. John Lupokela yuko hapa, Kisa Daniel pia yupo. Tutamsikia pia Samson Charles tukienda mpaka 3 kamili. Asante Liza Shayanga. Umetuandikia hapo ujumbe wako pia ukurasa wa YouTube na tumekuona vizuri sana. Tukirejea tutakuwa tupo live kupitia ukurasa wetu wa YouTube kama kawaida, lakini pia East Africa TV tutakuwa tukionana vizuri vizuri mno. Sawa, endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66, mambo yaweze kuwa mazuri kadiri muda unavyozidi kwenda. Haya, news update muda mchache ujao, hii hapa inakuja.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
Professional DJ. DJ Dare. Dare.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha. News Update.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza rasmi kwamba leo Novemba 27, 2024 litafanyika zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Rais Samia amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi akiwa Ikulu Chamwino, Dodoma, na kusema hii ni fursa kila Mtanzania na mwananchi mwenye vigezo kuweza kuchagua viongozi bora na ni njia thabiti ambayo inaweza kuleta fursa maendeleo kwa jamii na huduma bora zitakazosaidia jamii. Aidha, Rais Samia amewataka wananchi kuachana na uchochezi pamoja na vurugu ambazo zitakwenda kuvuruga zoezi la uchaguzi na upigaji kura kwa viongozi wa serikali za mitaa.
Tujiepushe na vitendo vya uchochezi, vurugu au uvunjifu wa sheria. Amani ni urithi wetu wa thamani na ni wajibu wetu kuilinda kwa gharama yoyote ile. Aidha, ni muhimu kuheshimu maamuzi ya wapiga kura, kwani demokrasia yenye nguvu hujengwa kwa misingi ya heshima na mshikamano. Natumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura kuhakikisha wanajitokeza kutimiza haki yao ya kikatiba. Niwasihi mtumie fursa hii kuchagua viongozi waadilifu, wabunifu na wenye maono ya kuendeleza jamii zetu. Kumbukeni, kila kura ina umuhimu mkubwa katika kuamua mustakabali wa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Isaka Ngwesa mwenye umri wa miaka 49 anajishughulisha na kilimo, mkazi wa kijiji cha Inalo wilayani Itilima mkoani Simiyu amehukumiwa kifungo cha maisha ya jela kwa kosa la kubaka mtoto mwenye umri wa miaka 8. Awali mahakamani hapo imedaiwa mwendesha mashtaka kutoka ofisi ya taifa ya mashtaka ya wilaya Itilima Sergeant Edwin Everest kwamba mnamo Oktoba 3, 2024 katika kijiji cha Inalo wilayani hapo mshtakiwa alimbaka mhanga mwenye umri wa miaka 8, jina limehifadhiwa, na taarifa zilifika kituo cha polisi na mshtakiwa alikamatwa na kuhojiwa kuhusiana na kosa hilo. Baada ya upelelezi kukamilika alifikishwa mahakamani. Jumla mashahidi 6 na vielelezo viwili vilitolewa kwa upande wa mashtaka kwenye kesi hiyo namba 29213 mwaka 2024. Baada ya ushahidi huo mshtakiwa alijitetea na ndipo mahakama ya wilaya ya Itilima ilipomtia hatiani. Baada ya kutiwa hatiani, upande wa mashtaka uliomba mshtakiwa apewe adhabu kali ili iwe funzo kwake na kwa jamii, kwani tukio hilo lina madhara makubwa kwa mhanga kisaikolojia na kuweza kusababisha msongo wa mawazo, na pia matukio kama hayo huacha kumbukumbu mbaya isiyofutika kirahisi katika maisha ya mhanga. Mshtakiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwani ni kosa lake la kwanza, na ndipo hakimu mwandamizi wa wilaya Itilima Lucas Gambago alimhukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini fidia ya shilingi 500,000 kwa ajili ya mhanga.
Na haki ya rufaa ipo wazi. Msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema baada ya kumalizika kwa zoezi la kufukua kifusi katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, jumla ya watu 29 wamefariki kwenye ajali hiyo, ambapo 26 wametambuliwa na watatu bado miili yao haijatambuliwa na inafanyiwa vipimo vya vinasaba ili kuwatambua. Vifo hivyo vilisababishwa na jengo la ghorofa lililoporomoka asubuhi ya Jumamosi Novemba 16 na kupelekea vifo, majeruhi zaidi ya 80 na uharibifu wa mamilioni ya fedha.
Namba ambayo kwa kweli hatukuitaka, lakini bahati mbaya imetokea. Ni bahati mbaya namba ya wenzetu waliopoteza maisha. Mpaka kufikia mchana huu tuna wenzetu wengine 9 ambao waliongezeka, kwa hiyo tumepoteza watu 29 mpaka sasa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio namba ambayo imebadilika na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahali pema peponi. Zipo kesi ambazo zinategemea uchunguzi wa vinasaba na zinaendelea, na majibu yatakapotoka tutawafahamisha.
Huo ndio mwisho wa news update kutoka hapa EastAfricaRadio. Kama una taarifa yoyote tuandikie kupitia email yetu ya habari@eastafricaradio.com. Jina langu ni Samson Charles, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
News Update. Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
101.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Mbeya. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis.
3, 2, 1, studio.
Tunao utajiri mwingi wa habari mpaka zinamwagika.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara.
Kwa taarifa mbalimbali kutoka mkoani Arusha.
Hii ikiwa ni barabara ya Thika inayounganisha Kenya na taifa la Ethiopia.
Kutoka katika kitovu cha biashara cha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki.
Asha Shabani.
Dennis Chisaka.
Mimi ni Roda Kimati.
Halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita.
Jina langu ni Anna Tadei.
Ukitafuta taarifa, takwimu, ukweli, basi umeitafuta. EATV saa 1. Jumatano hii kwenye Lenzi.
Leo ninahukumiwa nirudishe ng'ombe 7 wenye thamani ya 1,800,000. Sasa hicho kweli nalipa na haukuwa mkopo. Walinipa kula nikatumia nimeshamaliza. Unaongekuwa umeniambia kwamba mchukua hii baadaye mtoto asipozaa utarudisha, singechukua.
Kama mwanamke akirudi nyumbani na bahati mbaya hamjazaa naye, hiyo mahari inarudi yote.
Nishakaa na wewe miaka yote tushatumikiana, nikurudishie vipi hiyo hela sasa? Au wazazi wangu wakurudishie vipi?
Sheria ya ndoa imeitaja mahari ni kama sehemu ya zawadi kwa wazazi. Kama ni talaka, mtu anaenda kuomba, kuna ground za kudai talaka. Hatuwezi kuionyesha mahari kwamba ni sehemu ya ndoa.
Ukitafuta taarifa, takwimu, ukweli, basi umeitafuta. EATV saa 1.
Mtaa umeitika!
Baadaye pia tuweze kujua nini ambacho kitajiri, lakini yote kwa yote zoezi mpaka tulipozungumza nao hawa wachache, mambo yalikuwa yako shwari kweli kweli, na tukasema turejee hapa kwa ajili ya kuendelea kuyazungumza haya na kupata updates mbalimbali. Ndio sasa wasiwasi wako umeisha. Niwajuze kwamba tupo live kupitia EATV. Kwa wale ambao wanaingia kwa sasa, unaweza ukaenda EATV pale moja kwa moja tunapatikana, lakini pia kwa wewe ambaye upo kwenye mitandao, YouTube channel ya EastAfricaRadio na TV pale pia tunapatikana vizuri. Tuna Evodi Rashidi, karibu sana ndugu yetu.
Asante sana mheshimiwa.
Karibu sana bana, na tuyazungumze haya kuelekea kwenye kuhitimisha zoezi hili la kupata viongozi wa mitaa yetu. Wakati tunazungumza na waandishi ulikuwa hapa ukasikiliza ripoti mbalimbali, mwitikio wa watu, ukasikiliza watu wanavyojitokeza.
Yeah.
Kuna tumesikia Dar es Salaam ilikuwa ni makumbusho, watu wamekaa wanasubiria tu waambiwe haya jamani, anzeni waweze kuanza.
Ndio.
Kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, inakufundisha nini? Inakupa picha gani kwenye uchaguzi huu?
Kwa kweli najifunza kuona demokrasia imekuwa. Demokrasia ndani ya nchi yetu imekuwa sana. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoipongeza serikali kwa maana ustawi huu ambao tunaonekana demokrasia imekuwa ni kazi nzuri ambayo imeweza kusimamiwa na serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hali ni nzuri, unaweza kuona hata waandishi wa habari tunapata habari. Tunapata habari. Sasa sehemu ambayo ukiona unapata habari basi ujue hapo demokrasia imekwiva kidogo.
Imekwiva. Sawa, uchaguzi huu unafanyika Watanzania zaidi ya milioni 30, milioni 31.2 wanapiga kura.
Ya, wamejiandikisha.
Idadi hii ya waliojiandikisha inatajwa kuwa kubwa kweli, na ni ishara kwamba watu walihamasika kujiandikisha mpaka kupiga.
Ya.
Inaweza ikatufundisha nini kuelekea uchaguzi ujao?
Hii inatuonyesha jinsi ambavyo Watanzania wapo tayari katika kuhakikisha wanapata viongozi walio bora ambao watakwenda kuwa kiunganishi baina ya wananchi pamoja na serikali kuu. Unajua hawa viongozi ambao tunawachagua hapa, wenye viti wetu hawa ndio wanakwenda kusimamia ustawi wa jamii, usalama wa jamii, maendeleo ya moja kwa moja ya jamii, kwa sababu wao ndio wanaokwenda kutengeneza jukwaa la kuweza kujadiliana na wananchi dhidi ya nini wanakihitaji katika eneo husika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni tukio muhimu sana, na Watanzania ni wapongeze kwa sababu wako tayari. Asilimia Watanzania milioni 31 kujiandikisha si jambo dogo, si jambo dogo hata kidogo. Na leo na hakika watakwenda kuchagua kiongozi atakayewafaa, atakayeweza kuwasaidia.
Na unajua bwana, kwa kudeclare interest kidogo, Evod amepita licha ya uchambuzi wake, naye ameshawahi kuwa mwenyekiti serikali za mitaa.
Yeah.
Ndio.
Nataka Evod, embu nipe experience yako mida kama hii, sawa sawa, wewe kama mgombea
Ndio. Yeah.
unakuwa kwenye kimuhemuhe cha aina gani? Unajua umetulia pale kituoni, unaona watu wanakuja, unauliza hivyo watu wangu kweli?
Ujue akili zao zinawaza nini.
Kwa sababu huwa wanapiga, of course, ukishamaliza wanaenda kukaa mahali. Mida kama hebu tupate picha ya wagombea.
Yeah, ingawa yeye anakuwa na ruhusa za hapa na pale kufuatilia mambo yake, kuwasiliana na mawakala na nini, anakuwa na hiyo nafasi. Anapata hiyo nafasi. Katika uhalisia kaka Samson, hii hali haizoeleki. Wenyewe kwenye siasa tunasema hivi ni kama kile kiturubai cha msiba, kinakuwa kinahama tu, kimehama huku kimehamia kule. Huwezi kuwa na utulivu wa nafsi kwa sababu unafahamu kwenye vyama tunaita wajumbe. Kwenye uchaguzi huu ni wananchi. Kwa hiyo wananchi unaweza ukadhani wanakukubali, kumbe hawakukubali. Kwa hiyo huwa inakuwa inatia shaka sana na wasiwasi, especially kwa viongozi ambao tayari ulishapita madarakani.
Okay.
Ujue yule mpya inakuwa wala haina shida, anaweza kuahidi mambo mengi na unashindwa kuthibitisha. Lakini we kama ulishapita, changamoto inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanaona madhaifu yako. Kwa hiyo katika mazingira hayo huwa hali inakuwa si shwari, mheshimiwa.
Unajua Kizaudi, moja kati ya swala ambalo lipo, mimi namba yangu ya simu iko wazi sana mitandaoni. Leo asubuhi nimepokea simu nyingi sana za mawakala. Unaona? Mpaka ninapokuja hapa naingia, kuna wakala kanipigia, yuko eneo fulani wa chama fulani.
Sasa nikahisi pia kuna jinsi ambavyo tufahamu mamlaka ya mawakala. Yeye ameniuliza, hivi Sam, naruhusiwa kuingia kwa msimamizi nimwambie alipe majina yote nikague? Maana nimemfuata hapa alafu hataki. Sasa yeye ni wakala.
Na yeye sio wakala. Yeye ni wakala, sawa.
Ni wakala kabisa. Sasa hebu hivyo dem tukumbushe mamlaka ya wakala, kwa sababu nawe umeshakuwa na wakala katika chaguzi kadhaa ambazo umezifanya. Siku kama leo mamlaka ya wale mawakala ni yapi sasa?
Mamlaka ya wakala katika uchaguzi ni kuweza kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa pale kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio kazi ya wakala wa chama chochote kile. Kwa hiyo kwa mfano akitaka kujiridhisha wapiga kura kwenye daftari kwa kutazama, kwa kuona, kwa sababu kuna mambo pia unaweza ukayataka sana pale tukapoteza muda kwa kuwa vitu tayari vilishakuwepo vimeandaliwa muda mrefu. Lakini ana wajibu au ana haki ya kuweza kushuhudia kile ambacho, kwa mfano nataka nione daftari likoje, anaona, na yeye anakuwa na keep record zake. Kikubwa kwa mawakala ni keep record ili tuje kulinganisha na baada ya zoezi la kura kupita tuje tulinganisha matokeo. Kwa mfano daftari linaweza likasema tuna wapiga kura 3,000. Natakiwa nijiridhishe ni kweli wako 3,000 wakala wangu, ili wasije wakatokea baadaye wapiga kura 3,100 au wakawa chini ya hapo na huelewelewi, kuna sintofahamu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa wakala ashirikishwe ili kuondoa ile kupata matokeo ambayo hayatatia shaka lolote lile. Ya, hiyo ndio wajibu wa wakala.
Sawa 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 sawa.
Basi tukiwa hapa tunaendelea, nikwambie tu miongoni mwa vitu ambavyo tutafanya baadaye kidogo tutaungana pia na waandishi wetu wenzetu kutoka maeneo mbalimbali hapa Dar na nje ya Dar es Salaam kuangazia namna ambavyo zoezi limeanza.
Ndio.
Mapema tu kabla tujiunga na TV tulikuwa tukizungumza nao hapa EastAfricaRadio na pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube namna ambavyo maandalizi yalikuwa kuelekea saa 2.
Maandalizi,
Sasa hivi saa 2 dakika 17 tayari mtu mmoja ananiambia zoezi kiutaratibu zoezi limeanza saa 2.
manake zoezi linatakiwa liwe limeanza
Sasa tutapata ripoti kutoka kwa wenzetu ambao wako katika maeneo field kule, nini kitakuwa kinaendelea.
saa 2 walichokiona.
Lakini tuko na Evodia.
Evody Rashidi tuko naye hapa kwa ajili ya kuchambua.
Na Evod Rashid. Evod, ni uchaguzi mtia anasema kama kigezo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hivi unadhani sisi wananchi tunaopiga kura kwa mapana yake tunaielewa thamani ya huu uchaguzi wa serikali za mitaa na nafasi yenu? Wewe ushawahi kuwa mwenyekiti kwenye serikali ya mtaa. Unadhani sisi tunaoenda kupiga kura kwa upana wake tunaelewa vizuri kabisa kuhusu maamuzi ni makubwa kiasi gani tunaoenda kuyafanya leo?
Ya, mimi niseme asilimia kubwa wanafahamu. Wanafahamu. Ni wachache sana wasiofahamu kwa sababu labda mtu asiyekuwa na majukumu anaweza asilifahamu hili. Lakini kwa mtu yote ambaye tayari ana majukumu, unahitaji ardhi, unahitaji kufungua akaunti benki, unahitaji, kuna mambo fulani ya kijamii ambayo hayawezi kuepukika, ambayo kwa namna moja au nyingine utaona hayawezi kutekelezeka bila kuzifikia hizi ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo niseme tu moja kwa moja Watanzania wanafahamu sana, na ndio maana umeona wamejitokeza. Karibu milioni 31 wamejiandikisha, sio jambo dogo. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wananchi hawa wanafahamu thamani ya viongozi hawa, na viongozi hawa ndio wanaokuja kutupa taswira ya ukiangalia hivi vyama vyetu hivi, kwanza niipongeze serikali kwa ukitazama safari hii zaidi ya vyama 18 vimeweza kujiandikisha, tofauti na uchaguzi zilizopita.
Kujiandikisha. Chaguzi zilizopita.
Zilikuwa vyama vichache sana. Vyama 18 kujiandikisha, maana yake watu wako tayari kwenda kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo wapiga kura watakuwa wana wajibu wa kuchagua nani wanayemtaka.
Wanayemtaka.
Anayemtaka.
Kwa hiyo hii inatuonyesha kwa namna gani wako aware Watanzania wako tayari, kwa sababu wagombea wamekuwa wengi. Ukitazama unaweza kuona kuna wagombea zaidi ya 80,430 na unaona karibu asilimia hiyo asilimia karibu 10 na ngapi ambayo wapinzani wameweza kuchukua fomu.
Kwa hiyo hii inaleta kabisa picha ya kwamba hali ni nzuri.
Oha.
Yes.
Sasa mimi kuna swala moja hivyo ninataka uniambie hapa. Je, tunahitaji bado uwekezaji mkubwa kwenye serikali za mitaa? Ukijaribu kuangalia, huu ni uchaguzi ambao serikali imeweka mabilioni mengi sana kugharamia kama bilioni 17 hivi, lakini serikali za mitaa, kwanza jina lake lenyewe linachukuliwa poa.
Ndio.
Mtu anasema serikali za mitaa, anaenda serikali za mitaa, ofisi yake imekaa kimtaa mtaa, unaona ofisi fulani. Hivyo amekuwa kwenye huo wadhifa katika ofisi ya kupangisha na amefanya jitihada za kujaribu kutafuta eneo la kuwa na serikali ya mtaa ambaye ni ofisi yake, sio siku mwenye nyumba anafika anaambia bwana hapa ondokeni, na ameacha misingi inaendelea.
Exactly. Na nimeacha foundation. Nimeacha foundation pale.
Nataka niambie jambo moja, ni wakati sasa labda wa serikali licha kugharamia uchaguzi kuona sasa kwamba serikali za mitaa kuwe na hadhi, kwa sababu kugharamia uchaguzi kwa mabilioni kama haya, alafu tunarudi tena kule kule, unaenda serikali ya mtaa unavuka kiuchochoro, unapita kwenye maji machafu ndio unaingia. Unafika serikali ya mtaa unakuta kuna makaratasi yameweka mpaka juu, makabrasha yasiyoeleweka, yani madirisha ovyo ovyo na kadhalika. Ni wakati sasa kusema sasa hii ipe hadhi serikali, licha ya kwamba bado kuna processes kwa wenye viti kulipa mishahara.
Exactly.
Itakuja kupigiwa makelele, najua huko mbeleni wataanza kulipa kwa sababu sasa hivi madiwani walau walau na wenyewe ndio wamefikiwa. Kuna namna sasa TAMISEMI uangalie jinsi ya kuinvest kwenye hizi serikali za mitaa, kuwe na hadhi, kuwe hata mtu akiingia aseme kweli hii ni ofisi ya serikali ya mtaa.
Yeah, unachokisema mheshimiwa ni kweli kabisa. Na katika uhalisia kuna marekebisho ambayo yanahitaji kufanyika katika hizi ofisi za serikali za mitaa ili ziweze kuendana na hadhi, lakini pia ili ziweze kushiriki kuleta maendeleo yale ya moja kwa moja. Ukitazama kwa namna moja au nyingine katika hizi serikali za mitaa ni kama zinachukuliwa poa. Unajua viongozi wa serikali za mitaa especially wenye viti hawa wa kuchaguliwa, kwanza kama ulivyozungumza, hawana mkataba wa moja kwa moja na serikali, kwa hiyo hawana malipo, wanapata posho. Kwa hiyo unakuta ile responsibility kwa kiongozi moja kwa moja inakuwa ni ngumu sana, na ndio maana unakuta ofisi hizi za serikali za mitaa heshima kubwa sana wanazo watendaji. Ukienda mtendaji wa serikali ya mtaa, ukienda kwenye kata, mtendaji wa kata, mtaalam kabisa ambaye anayafahamu mambo yanavyokwenda, akifika ofisi ya serikali ya mtaa anamhitaji mtendaji, anafahamu document ya mtendaji, hakuna mahali itakwenda kukwama.
Sawa sawa.
Tofauti na document ya mwenyekiti, kuna mahali inaweza ikakwenda ikakwama. Mtendaji unayemuona pale, yeye yupo moja kwa moja kwa niaba ya mkurugenzi. Unapokutana na mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata, ni unakutana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa husika.
Husika.
Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana hata ukitazama hapa namna ya kwenda kugombea, wanasema zoezi namba 1, lazima uwe una kazi maalum inayokuingizia kipato. Which means kwamba unaweza kuwa muda wote unahitajika kwenye mambo muhimu ya kiserikali ya kuwaunganisha katika yale majadiliano ya wananchi, mchukue zile hoja muweze kuzipeleka serikali kuu. Katika mazingira hayo unakuta wewe uko kwa mwajiri wako. Kwa mfano kaka Mtei, wewe uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unahudumia wananchi saa ngapi? East Africa utaihudumia saa ngapi?
Niko hapa muda wote.
Na ukitazama zile kazi moja kwa moja ambayo mwenyekiti hana muda wa mapumziko, ni kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, anawajibika moja kwa moja kwa wananchi.
Sawa, tutaendelea kuyazungumza haya na kukumbusha kwamba tunapatikana live kupitia East Africa TV. Unaweza kwenda pale ukatutafuta pia ukatazama hiyo.
Lakini tunazungumza hapa na Evod Rashidi ambaye ni mchambuzi. Utapata nafasi pia kusikiliza huko mtaani kinachoendelea baada ya zoezi la uchaguzi kuanza, lakini pia walau kwenye TV pia wakaona baadhi ya matukio yanayoendelea kwenye mitaa yetu. Kisa tukumbushe vizuri sana kuhusiana na kampeni yetu ya Namthamini, alafu tutarejea hapa kuendelea kuyazungumza mengi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Usiondoke, kaa hapo hapo, kisa tukumbushe bana.
Kuna taarifa kisa nimeziona hapa, tutakuja kuwafahamisha.
Kuna taarifa hapa.
Sawa. Haina shida.
Nikukumbushe tu kwamba katika msimu huu wa tano wa malishe mambo ni mengi sana na mambo yamekuwa rahisi kwa sababu wadhamini wetu wakuu wamekuja na ofa kabambe, ofa kubwa kabisa kwenye kila eneo, hususan mahitaji muhimu ya kibinadamu. Sikiliza, Mwendapole Real Estate Company wao wameamua kushusha bei na kukupa viwanja bei sawa na bure kabisa. Kutoka milioni 2 sasa utanunua kiwanja kwa shilingi 1,200,000 tu. Sijui kama unakosa hiyo, utamiliki ardhi kwa bei hiyo ya kitonga kabisa. Wahi mapema. Lakini unafahamu kwamba ukishakuwa na kiwanja ukajenga nyumba utahitaji huduma nyingine, na miongoni mwa mahitaji hayo ni pamoja na majiko na vifaa vya gesi. Na ndio maana Eco Africa wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba kwa bei ya punguzo kubwa katika msimu huu wa mamalishe unapata vifaa hivyo. Kama hiyo haitoshi, tunafahamu kwamba nyumba nzuri yenye burudani, yenye usalama na vitu vingine lazima iwe na vyombo na vitu vingine vyote vile vya mahitaji ya muhimu. Sasa hapo wako Jordan Home Store ambao wana ofa mwisho huo mwaka. Ukinunua TV unapata zako alarm ya kuzuia wezi, lakini pia kuna punguzo hadi 15% ukinunua fridge, AC, mashine za kufulia pamoja na usafiri wa bei ya kitonga, yani ni free delivery.
Sawa.
Mamalishe 2024 bila ya wewe hatutoboi.
Hatutoboi. Tunarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza mengi zaidi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Mtaa umeitika! Mtaa umeitika!
Jumatano hii kwenye Lenzi.
Leo ninahukumiwa nirudishe ng'ombe 7 wenye thamani ya 1,800,000. Sasa hicho kweli nalipa na haukuwa mkopo. Walinipa kula nikatumia, nimeshamaliza. Unaongekuwa umeniambia kwamba mchukua hii baadaye mtoto asipozaa utarudisha, singechukua.
Kama mwanamke akirudi nyumbani na bahati mbaya hamjazaa naye, hiyo mahari inarudi yote.
Tushakaa na wewe miaka yote, tushatumikiana, nikurudishie vipi hiyo hela sasa? Au wazazi wangu wakurudishie vipi?
Sheria ya ndoa imeitaja mahari ni kama sehemu ya zawadi kwa wazazi. Kama ni talaka, mtu anaenda kuomba, kuna ground za kudai talaka. Hatuwezi kuionyesha mahari kwamba ni sehemu ya ndoa.
Ukitafuta taarifa, takwimu, ukweli, basi umeitafuta. Basi umeitafuta. EATV saa 1.
Oh, maajabu ya Akili and Me. Kipindi kinachowakumbusha watoto na walezi kwamba kujifunza ni furaha. Kwa kutumia hadithi za kusisimua na ala nzuri, wanafunzi wa elimu ya awali wanajifunza kila kitu kuhusu namba, herufi, kusoma, hisia, maneno mapya ya Kiingereza, afya na lishe.
Akili.
3, 2, 1, studio.
Tunao utajiri mwingi wa habari mpaka zinamwagika.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara.
Kwa taarifa mbalimbali kutoka mkoani Arusha.
Hii ikiwa ni barabara ya Thika inayounganisha Kenya na taifa la Ethiopia.
Kutoka katika kitovu cha biashara cha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki.
Asha Shabani.
Dennis Chisaka.
Mimi ni Roda Kimati.
Halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita.
Jina langu ni Anna Tadei.
Ukitafuta taarifa, takwimu, ukweli, basi umeitafuta. Basi umeitafuta. EATV saa 1.
Je, unajihusisha na kilimo? Au una shamba unatafuta masoko?
Kila anayepeleka maziwa kwenye kituo ana daftari la kunakili kiasi cha maziwa alichopeleka kila siku.
Mazao yako hayana ubora? Ama unatamani kufanya biashara ya pembejeo za kilimo?
Tunawashauri wafugaji kuhusu muda bora wa kuanza kutumia maziwa tena baada ya ng'ombe kutibiwa.
Ufugaji je? Basi ni hivi. Dili hili hapa, Kilimo Plus. Namaanisha plus ufugaji, plus uvuvi, anyways. Kiufupi, njoo ongeze thamani kwenye kilimo chako. Kilimo Plus. Kila Jumatano saa 3:30 usiku hapa EATV.
Kwenye maeneo mbalimbali uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini nikukumbushe kuhusu kampeni yetu ya Namthamini. Huu ni msimu wa 8 sasa. Unaweza kuendelea kuchangia, ambapo mikoa zaidi ya 20 tayari imekwisha nufaika na hili, na wewe umekuwa mchango wetu mkubwa, msaada wetu mkubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasalia shuleni kwa kupata taulo za kike. Sasa mwaka huu tuna furaha ya kuungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama, ikiwa na maana kwamba mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu ya vyoo vyenye ustiri, maji safi na salama, vifaa salama vya kujistiri na utupaji salama wa vifaa vya hedhi vilivyotumika. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa shuleni kwenye kipindi chake cha hedhi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo yake. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba 59 99 90, jina litasoma East Africa Television. Airtel Money unaweza kuchangia kupitia 0787 63 33 13, jina pia litasoma East Africa Television. Unaweza pia kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za EATV ambazo ziko hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mthamini nasi mama naye.
Nasimama naye.
Tunaye Runama Bai, eh? Tunaye Runama kutokea hapa Dar es Salaam ambaye pia anazidi kuzunguka kutujuza na wayaona kwenye mitaa mbalimbali. Kumbuka ni uchaguzi na tayari zoezi limekwisha anza dakika 32 baada ya zoezi kuanza. Kwa hiyo najua yako mengi ambayo waandishi wetu wanayaona kutokea huko mitaani.
Kabisa.
Kwa hiyo tutamtafuta Runama hapa tuweze kujiuliza na kumuuliza nini ambacho kinaendelea huko.
Kuona mambo yakoje. Lunama, karibu sana, uko live kupitia East Africa Radio na East Africa TV. Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wetu, tuarifu tena unaripoti kutokea wapi?
Okay, asante sana dada Kisa. Runama, nimefika hapa katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Limaua A. Hichi ni kituo kabisa kilichopo kwenye ofisi ya serikali ya mtaa huu Kijitonyama, na kwa hali inavyoonekana wananchi wamejitokeza wengi. Mpaka sasa hivi naona wananchi ni wengi sana, wengi wamehamasika na zoezi linaenda kwa haraka sana. Zoezi linaenda kwa haraka sana, hakuna muda wa kupoteza, na mawakala wanatoa maelekezo vizuri kabisa. Kuna wengine ambao naona wanakuja hawajui waanzie wapi, wanatoa maelekezo vizuri kabisa. Na kingine kinachoonekana hapa kwa hali halisi, wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Mwitikio wa wanawake bado haujawa mwingi, wapo kwa kiasi kidogo, ila wanaume ni wengi sana.
Ndio. Okay.
Wanaume ni wengi na wamejitokeza kwa muda ulioarifiwa wa saa 2 kamili. Saa 2 kamili wengi wametimia hapa na zoezi linaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Na pia hali ya usalama Naona usalama uko vizuri, umeimarishwa kabisa. Maafisa wetu wapo vizuri, wanasimamia zoezi na mawakala wako vizuri kabisa, wanaendelea kusogeza zoezi hili kuendelea kwa haraka zaidi pia.
Ndio. Basi Runama, sisi tunakushukuru. Malizia.
Na pia naona wengi wanazidi kuhamasishana. Kuna ambao wanakuja, mtu mwingine anaonekana kama haelewi majibu, lakini wao kwa wao wanashaurishana kabla ya kwenda kufanya machaguo. Naona wanashaurishana kwa makini sana ili kuepuka makosa yasiyo ya lazima.
Okay.
Ndivyo hali halisi iliyoko hapa.
Basi Runama, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ripoti hii. Asante.
Asante sana Dakika.
Haya, kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia kupitia East Africa TV pia umeona
Wanawake wako wapi sasa? Na kwa picha hazidanganyi kabisa shekhe.
amna zoezi asubuhi hii, wanapika chai kwanza, wanaandaa nyumbani kukae sawa, alafu waelekee.
Tunapika chai kwanza. Ila tutaenda.
Naamini pia watakwenda wengi tu.
Kama ulikuwa unatufuatilia kupitia East Africa TV, alichokiripoti Runama, usio ukasema ametusingizia.
Utakuwa umeona picha pia, utakuwa umeona picha pia.
Kwa kweli hawajaonekana. Unaona wanaume mwitikio umekuwa mzuri, jambo zuri.
Inawezekana muda na wenyewe wa kuwahiwahi, wanaume kidogo wanakuwa wanachangamka.
Safi. Mambo ya familia, wai wewe baki na watoto afu mimi
Kidogo watoto kidogo wahudumiwe, ndo wanawake baadaye waende.
nikuhakikishie tu tutaenda.
Unawasemea kwamba nikuhakikishia kwamba tutafika kwa wingi.
Nimeona
Inaweza ikawa na maana yoyote
basi mtei.
au tusichambue.
Basi hiyo ndio kwa kifupi ndivyo hali ilivyo katika maeneo mbalimbali. Nimependa namna ambavyo kwa picha tulivyoona kutoka kwa eneo ambalo Runama Babaya alikuwa akiripoti kutoka hapa hapa Dar es Salaam Kinondoni,
Bana, Dar es Salaam hapa.
Ndio.
hali ya ulinzi na usalama. Alikuwa katika mtaa wa Alimaua A Kijitonyama, Kinondoni Dar es Salaam. Sawa, nimefurahia kuona kwanza hali ya ulinzi na usalama
Sawa.
Imeimarika.
pameimarika, sisi tunaona na hali
Na jambo zuri ni wale wasimamizi jinsi wanavyokuelekeza. Unajua unafika eneo unang'ang'aa macho hivi unajiuliza bwana ndio hapo, unaambia bwana tulia usi.
vibango hivi tumeona vibango vizuri basi.
Na mimi mambo atakwenda kama alivyopangwa. Na maeneo mengine pia tutakuwa tukiendelea kupata ripoti mbalimbali hata kwenye mitandao yetu ya kijamii pia tutaendelea kuwekea yale ambayo yanajiri kwenye maeneo mengine mengi huko kunako Tanzania.
Kabisa.
Uchaguzi ndio leo na sisi tukitoka hapa pia tunakwenda kupiga.
Mapumziko lazima.
Ndio kupiga kura chap chap.
Tunakwenda kupiga kura pia.
Hapa tulijiandikisha.
Wawili wanapiga huku, mmoja
Unakumbuka kisa alituhamasisha hapa eh?
fanya kazi nzuri sana mkajiandikisha. Na mlijiandikisha, si ndio? Sasa tutapimana kwa rangi kwa sababu kisha piga kura tunachovya wino.
Unajua issue ni kwamba
Tutane kesho mtee.
Sawa.
issue ni kwamba jamani, leo ikitangazwa ni siku ya mapumziko, usipumzike basi mapumziko mengine. Yaani fanya.